Yes, and of course, kama unahisi wewe ni mtu ambaye umeanza mwaka vibaya, huenda usiwe wewe tu, kwa sababu watu wengi sana wameweza kukutana na challenge nyingi sana. So hii inakupeleka moja kwa moja kwenye ukurasa wa star hitmaker wa ngoma kama Jini Kisilani na ngoma nyinginezo nyingi. Anaitwa Amber Lulu. Yeye aliweza kuposti nyimbo moja hivi ambayo aliimba mtu mzima Diamond, inaitwa Baila Bana, usio. Nyimbo hiyo ina mistari fulani hivi ya kugusa sana, kama vile inaanza miso mzuri sana kuimba, lakini nitawakumbushe kidogo. Inasema kwamba kama unanipenda sana umaarufu kambale. Bana, hizo ni flavor tu ambazo nitaka nikupe, lakini mwanadada huyo aliweza kupost na kuandika kwamba nimegundua kitu, yani ukiwa star kila mtu anakuja kwenye maisha yako kwa sababu ya kitu fulani hivi ambacho anachokihitaji, yani hakuna upendo wa kweli, kila mtu anakuona ni wa kukutumia kwa njia zake anazozijua bila kujali sisi pia ni binadamu, hizi kazi tu tunafanya na sio kwamba wengine tunapenda tu haya maisha ambayo tunapenda kuyaishi, lakini tunaishi maisha ya kawaida sana. Aliendelea kuandika kwamba aisee, mwisho wa siku wanasemaga wasanii ni mamalaya. No, ni imani tu watu ambao wanayo, lakini wengine tunapenda kupitilizwa na uwaga tunatendwa sana, na kuna kipindi mtu anajaribu kuwa na imani fulani hivi na sometimes hatuna dharau, na dharau mnatujengea nyie ambao mnakuwa mnatazama na kutufanyia vitendo ambavyo havifai. Hiki kipande ambacho nimekiposti cha nyimbo kina maana nyingi sana ukikisikiliza kwa makini. Akaendelea kuandika kwamba nipo single mwaka mzima huu tunauanza hivi, acha nitafute pesa, dharau zimezidi. Sisi tunaondoka, sisi tunaotoka katika familia za kimaskini tunadharaulika sana, acha tupambane tu, ipo siku. Mwanadada huyu aliweza kuandika maneno haya hapa. Lakini kwa mtazamo wako tu, unahisi kwamba hawa mastaa wa Bongo ni wanawake ambao wanastahili kuwepo katika maisha fulani hivi ya ndoa, au kuna sehemu fulani waga wanajichafulia alafu baadaye wanakuja kutoa lawama? Unaweza ka drop comment yako hapo chini, utakometisha kinoma noma. Niambie, uone ukaoa star au mtoto wako akioa star yoyote? Just imagine mtoto wako amemuoa mtu kama Amber Lulu bana, usio kamleta maskani, wewe ndo mzazi alafu anamtambulisha, yo bane, huyu ndio wangu wa maisha. Unahisi kabisa unaweza uka accept hicho kitu? Unaweza ka drop comment yako hapo chini, utakometisha kinoma noma. Mimi naitwa ROBBY, the PV Public Voice, that is my name. Bonyeza alama subscribe, heshima zangu nitakurudishia wewe. Ciao sana, next time, bye bye, I'm out.